Ya kurithi mji ule mji mtakatifu. Wengi wameitwa karamuni mwake, lakini wachache wamechaguliwa. Kuna yule mpanzi aliyewatuma wafanyikazi wake shambani. Alipomtuma mjumbe akauawa na wale wafanyikazi. Akatuma wa pili, akajeruhiwa na kutupwa nje. Akasema, kwamba nitamtuma mwanangu, watamheshimu. Ni mara ngapi na ni mara ngapi umesahau wewe wakili wa Mungu, kuwajibika na kuaminika, wakili hodari. Jaribu, jaribu tena, ukijua una mamlaka na nguvu zake. Shambani mwake Bwana mavuno yamekomaa. Ni mara ngapi na ni mara ngapi umesahau wewe wakili wa Mungu, kuwajibika na kuaminika, wakili hodari. Jaribu, jaribu tena, ukijua una mamlaka na nguvu zake. Shambani mwake Bwana mavuno yamekomaa.
Alipofika wakasemezana, ndo huyu yule mrithi.
Tumshike tumwangamize, ili pasikuwepo na mrithi shambani.
Yule mrithi kweli Bwana Yesu alitufia sisi,
ili wote wenye dhambi wapate wokovu. Ni mara ngapi na ni mara ngapi umesahau wewe wakili wa Mungu, uwajibika na kuaminika, wakili hodari. Jaribu, jaribu tena, ukijua una mamlaka na nguvu zake. Shambani mwake Bwana mavuno yamekomaa. Ni mara ngapi na ni mara ngapi umesahau wewe wakili wa Mungu, uwajibika na kuaminika, wakili hodari. Jaribu, jaribu tena, ukijua una mamlaka na nguvu zake. Shambani mwake Bwana mavuno yamekomaa. Ni mara ngapi na ni mara ngapi umesahau wewe wakili wa Mungu, uwajibika na kuaminika,